Nairobi oye! Niliwaeleza watu wa Nairobi ya kwamba vile vile tutaajiri walimu zaidi. Leo mimi nasimama mbele yenu kwa sababu ni ahadi yangu. Nikisimama mbele yenu, tumeajiri walimu 100,000 Kenya na 20,000 wengine tutaajiri mwaka huu, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya ako na mahali ya kusoma na ako na mwalimu wa kumfundisha. So as I made a commitment to the people of Kenya, here in the city of Nairobi, I committed we are going to change our education. We have built 23,000 new classrooms in Kenya, 900 of them in the city of Nairobi. And today I have handed over classrooms in Ayany Primary, in Raila Education Center, in Joseph Kang'ethe. I did it in Westlands. I did it in Dagoretti North. I did it in Dagoretti South. We are going to make sure our children, the pride of our nation, are going to have a place where they are going to learn, and we are going to have teachers hired to teach them. Nairobi oye! Tuendelee ama tuendelee? Hii Nairobi, mimi niliwaeleza ya kwamba pia tutabadilisha Nairobi, tuondoe vitongoji duni, muwe na manyumba ambayo iko na heshima. Wale watu ambao wameishi miaka hii yote katika vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna usafi, hakuna choo. Mimi nawaeleza watu wa Nairobi, tunaendelea kujenga nyumba 100,000 katika city yetu Nairobi. Hapa peke yake tuko na nyumba 4,600 ambayo tutakamilisha mwaka huu. Mimi nitarudi hapa Langata mwezi wa 9 kuja kuhandover vifunguu ya hizi manyumba, watu wa Langata, watu wa Nairobi waweze kuishi. Nairobi oye! Na nyuma hapo pia tumepata ardhi ingine, tunajenga nyumba 15,000 zaidi, na wakati nitakuja kuhandover hizi manyumba ikiwa kamili, mimi pia nitakuja kufanya inspection ya ile nyumba 15,000 tunaanza kujenga from the next one month, mwezi ujao tunaanza kujenga hizo manyumba hapo, kwa sababu hii Kibera ambaye ilijulikana kama slum, I assure you hii Kibera itakuwa estate, itawacha kuwa slum, because we have a plan and we have an agenda to transform the city of Nairobi as we transform the city of Kenya. Tuko pamoja, tuko pamoja bwana. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nikisimama hapa, mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tutabadilisha mambo ya afya. Today in the city of Nairobi, we have close to 8,000 community health promoters paid by the county and the national government. Tumeweka watu zaidi ya milioni 1.5 hapa Nairobi County wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.5 wamejisajili, kwa sababu niliwaambia watu wa Nairobi, hata kama unaishi mahali ambapo saa hizi haijajengwa vizuri, mimi nawahakikishia, tumesema afya isiwe starehe ya matajiri, wale watu wako na kazi na wale watu wako na uwezo. Afya itakuwa haki ya kila Mkenya. Wewe mama, kijana, mzee, utaenda hospitali na gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA. Tuhakikishe hakuna mwananchi anauza mali yake ama anauza ng'ombe zake ama mifugo yake ati kulipa gharama ya hospitali. Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi niliwaeleza wangwana wa Nairobi, hii Nairobi kwa sababu ndio capital city ya Kenya, mimi nimeamua tunawapatia bilioni 80 ya kubadilisha hii Nairobi. Hiyo bilioni 80 tutajenga barabara mpya kilomita 260, na hiyo kazi imeanza tayari. Tutajenga hapa, tuondoe takataka Ile inasumbua watu wa Nairobi. We are going to clean up this city. Tayari tumepatia kana kandarasi ya kuokota takataka. Munipatie mpaka December, you will see a new city in the capital of Nairobi. Vile vile tulikubaliana ya kwamba tutaongeza maji, ndio maji ipatikane ya kutosha. Tumeweka pesa ya serikali kuongeza maji kutoka Ng'ethu. Tumemaliza ile Northern Collector, ndio tuhakikisha kwamba kuna maji masafi ya kutosha hapa Nairobi. Vile vile tumekubaliana tutaweka mataa hii Nairobi ya street lighting, wananchi waweze kutembea hii Nairobi 24 hours, kwa sababu kuanzia sasa mpaka mwezi wa 7 tunaunganisha street lighting 40,000 lamps kuhakikisha kwamba hii Nairobi tunaondoa giza, tuwe na usalama, tuwe na biashara, ndio Nairobi iweze kusonga mbele. Nairobi oye! Nairobi oye! Mwisho, tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba hii Nairobi kupitia kwa Nairobi River Regeneration, nikizungumza hapa tuko na vijana 45,000 wa kutoka Nairobi wanafanya kazi Nairobi Rivers Regeneration, na mimi nataka niwahakikishie muda kidogo tutakuja kuanza hii Ngong River. Vijana wa hapa Langata muko? Vijana wa Kibra muko? Vijana wa hapa Langata muko? Muda kidogo, mwaka huu tutaanza Ngong River, na nyinyi pia tutaweka vijana hapa 30,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana mjipange, kwa sababu niliwaahidi tutawapanga na ajira. Tuko na vijana wanafanya kazi ya affordable housing. Tuko na vijana wanafanya kazi Nairobi Regeneration. Tuko na kazi vijana wanafanya kazi mbalimbali. And I want to assure you, the people of Nairobi, that we are going to make sure that this city represents the face of Kenya. Na tunahakikisha ya kwamba Nairobi inakuwa capital city ya Kenya. Nairobi oye! Kanairo hoye! Ndugu zangu watu wa Nairobi, sisi tumekubaliana, sisi kama Wakenya tunaishi kwa pamoja. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kiburi, hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki. Tunataka tutembee pamoja kama ndugu moja, watu wa taifa moja. Ni kweli ama si kweli, my friend? Ni kweli ama si kweli? Ndio nikasema chama ya ODM, chama ya UDA na marafiki wale wengine wote tuungane, tuwe na serikali moja ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote. Tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila. Kenya watembee pamoja kwa sababu umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Nairobi, mimi nawauliza, Nairobi, munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Nairobi, tunaelewana jameni? Sikizeni bwana, nataka munisikize, si ndio? Mimi nawauliza, si niliwaambia nitapanga kilimo? Nimepanga kilimo, mnajua mahali imefika. Niliwaambia nitapanga uchumi. Uchumi, ile dola ilikuwa imepanda, tumeteremusha. Inflation tumeteremusha. Exchange rate tumeteremusha. Interest rate tumeteremusha. Niliwaambia tutabadilisha elimu. Walimu tumeajiri 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumenyorosha funding model. Niliwaambia tutabadilisha mfumo wa matibabu. Ile NHIF ilikuwa na ubaguzi, tukaondoa. Tumeleta SHA ambayo imeunganisha wananchi wengi. Tulikubaliana tutajenga mabarabara. Tulikubaliana city yetu tutakuwa na affordable housing. Niliwaeleza tutapanga ajira ya vijana. Leo vijana 1,800,000 ambao hawakuwa wanafanya kazi 2022 leo wanafanya kazi. Hawa wako kwa hii manyumba ni representation ya vijana 640,000 wanaofanya kazi Sehemu tofauti tofauti, kaunti tofauti tofauti kwa affordable housing. Tuko na vijana wanafanya kazi kwa digital jobs, tuko na vijana wanafanya kazi overseas jobs, na tumesema ya kwamba tutaendelea kupanga ajira ya vijana kwa sababu ni haki yao kama vijana wa taifa letu la Kenya, na sisi kama serikali lazima tupange hiyo kazi. Na wauliza Nairobi, jameni, munasema tuendelee na kazi ama mnataka wale watu watuletee fitina? Tuendelee na kazi, nijenge mabarabara, nisomeshe watoto, tupange mambo ya afya, tupange affordable housing, tujenge masoko, tufanye hostels, tupange mambo ya kilimo, tupange uchumi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nairobi, ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Na Langata mnasemaje? Na Kibra mnasemaje? Na Nairobi mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Kanairo. Nairobi oye! Sasa niwaulize, unajua kuna majamaa hapo wanajaribu kushindana na sisi. Wale majamaa wako chini sana, wako down. Nyinyi mnanielewa? Wale majamaa kazi yao ni matusi. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ile ya maana sana, ati ni kunitafutia jina ati Kasongo. Sasa hiyo ni kazi mtu anaweza kusema amefanya, si hiyo ni ufala? Ati kupatia mtu jina ndio kazi kubwa amefanya. Wale majamaa kazi yao ni matusi, kazi yao wako na hasira mingi, wako na vitimbi mingi, wako na kiburi mingi na matusi mingi, lakini ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ni kweli ama si kweli? Kumbe mnawajua wale jamaa wa matusi mingi na kisirani mingi na balaa mingi na vitimbi mingi na kiburi mingi, mnawajua, mnawajua. Ati mpango hawana, ajenda hawana, sera, ajenda, maono, hata akili salala. Ni kweli ama si kweli bana? Sasa niwaulize watu wa Kanairo, kama wangekuwa na akili, si wangewacha matusi watuambie sera yao? Kama wangekuwa na akili, si wangewacha kiburi watuambie sera yao? Kama wako na akili, si wangewacha chuki watupatie maono yao? Kwa hivyo ajenda hawana, mpango, maono, sera, ajenda, hata akili. Basi hiyo ndio story yao. Nairobi oye! Nairobi oye! Wacha nichukue nafasi hii nimuite mbunge wa Langata, seneta mtarajiwa, Mheshimiwa Jalango.
Langata.